Kaunti ya Embu imesajili watu takriban 105,000 katika mfumo mpya wa afya ya SHA, ikinuia kusajili familia takriban 206,000 ifikiapo mwisho wa mwaka huu. Kamishna wa kaunti ya Embu Jack Obuo amesema kuwa watashirikisha wazee wa vijiji, machifu na wasaidizi wao ili kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kujisajili katika bima mpya ya SHA, kwani anaamini kuwa wengi hawajajisajili kwa vile hawana ujuzi wa kutosha kuhusiana na mfumo mpya wa afya wa SHA.
Households 206, 206,000 households Embu County. Tuna target kwamba by the end of December wamekuwa sensitized na wameregister. Tumejumuisha village elders, tuko nao kwa hii program. Tumejumuisha administrators, chiefs, assistant chiefs na our ngao. Tunafanya mabaraza kila wiki, baraza moja, na tunafanya town hall meetings. Tumetarget kila ward within the next 2 months, kila ward kwa Embu County watapata opportunity ya kuwa sensitized kwa maneno ya SHA.
Kwa upande wake, meneja wa SHA wa kaunti John Kipkemboi amesema kuwa ingawaje hapo awali kumekuwa na changamoto wakati wa usajili, sasa wanatarajia hakutakuwa na vizuizi vyovyote vitakavyoathiri kampeni hii kwa vile marekebisho tayari yamefanyika.
SHA, the national government, Ngao, and the county government, we shall push the figures and register our people to SHA because that is the way to go. Initially, we had system challenges, which we've actually addressed. Currently, we have technical people from the consortium who are providing the services to us.
Kwingineko katika kaunti ya Kilifi, inasemekana kuwa wakazi wengi katika kaunti hiyo hawajaweza kujisajili kwa vile hawana vitambulisho, hivyo basi wakilazimika kulipia matibabu yao kutoka mifukoni mwao. Aidha, mfumo wa SHA umeonekana kusifiwa huku wakazi wa kaunti hiyo wakizidi kuhimizwa kujisajili.
Changamoto kubwa ambayo tumeipata kufikia sasa kule maternity na hata pia katika vitengo vingine ni watu ambao hawajajisajili kwa SHA kwa sababu kubwa ni kwamba hawana vitambulisho. Zamani pengine mtu angetumia kitambulisho cha mamake ama mtu ambaye tunamuita guardian, lakini sasa hivi sheria inasema kwamba kila mtu aliye na kitambulisho ajisajili kwa SHA. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto kubwa tumeipata, lakini endapo utajisajili tunafurahia because zamani tulikuwa tunangojea 2 to 3 months for the card to mature, but now we can register and you immediately are eligible for services.
Immaculate Karimi, Undugu TV.